Unamtolea Mungu si kwamba Mungu hana, hapana, kwa sababu Mungu tunajua yeko na vyote.
Boskwi Jniga.
Kwa hiyo profite hii, Mungu anabariki zaidi wale wanaotoa. Mtu mmoja tusomee, inasema nini? Hakuna watu wenyewe, bote ni Wakatolika hapa, hakuna mwenye hata na Biblia. Inasema nini? Hakuna. Yo. 6:38 inasema nini? Mama. Pole pole. Nasema nini?
Toeni nanyi mtapewa.
Aseme aye.
Toeni nanyi mtapewa.
Towe na nyinyi mtafanya nini?
Mtapewa.
Sawa, twende endelea ingine.
Kipimo kizuri kilichoshindiliwa na
Kipimo kizuri, mtapewa kipimo kizuri kilichofanya nini?
kushindiliwa.
Kushindilia ni kufanyaje? Kenyi banagandamiza nama ya bunga bakakupimia nayo kiuluyulu hivi inakuwa mzuri mpaka ifanye nini?
Ishindiliwe.
Sado moya kabuchungu mama mwambuye, ili mteja afurahi mpaka ufanye nini? Njoo ukatoa utapewa, Mungu naye anakupatia kenye kufanya nini? Unaviona? Amen.
Amen.
Ehe.
Na kusukwasukwa.
Ile kusukasuka inakuwaka mwambuye kama tuko tunapima kabuchungu. Mnasuka kasukaka sado. Mama pima tu mambo inaona yuko na haya haya kilo kilo. Siyaelewe kwa munini. Bana ipimaka haya kusukasuka. Haya. Mteja anaanza kucheka na niko na kuongeza mzuri. Aone mimi nayaza. Aoni niko na kuyazia. Hata wewe wakunikwepa kweli. Mimi nakuyaziaka mzuri tu na kuwaka kria wangu. Ingine siku atakwepa.
Hapana.
Sababu walimsukia sukia. Haleluya. Shangilia Bwana tena. Ehe.
Na kumwagika.
Bakishasuka inafanya kai. Angalia na ingine na mwangika kule. Njoo bana tupigaka tatu na iko na angalia wewe peke angalia. Njoo utaka kunikwepa tu. Mimi nakuyazia tu hivi. Kama huyu yeye alienda kununua kwa bei kali huyu. Jirani mwenye kwa hapa, luro luko na munyonga. Hii kupima yako mimi niko naona sipendaki venye unapimaka. Wewe njoo utatuangusha mwi soko. Kesho watakukaribisha tena.
Hapana.
Aha, tunajaza na kusukasuka. Sasa itakuwa yenye kumwangika njoo.
Watu watawapa ninyi katika vifua vyenu.
Hata soma mzuri pale.
Watu watawapa ninyi katika vifua vyenu.
Kwangu inasema hivi, kara frere ulishasoma mzuri. Njoo muendelee yake kusoma vile. Kwangu inasema hivi, wapeni wengine wanavyohitaji, nanyi mtapewa, naam mtapokea mikononi mwenu kipimo kilichojaa, kilichoshindiliwa na kusukwasukwa, hata kuanguka, hata kumwagika. Kwa maana kipimo kile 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 ambacho mnachotumia kwa wengine ndicho atakachowatumia Mungu kwenu. Amen.
Amen.
Neno linasema Mungu anabariki zaidi wale ambao wako na tabia ya kutoa, wale ambao wanafanya kutoa ndo maisha yao, wale ambao wanataka kujiendeleza zaidi. Faida ambayo iko katika kutoa, kunakuwa baraka ambayo Mungu akunyimi, kwa sababu kadri uko unatoa kwa ajili ya Mungu inamfanya huko unamkopesha Mungu, inamfanya Mungu kukunyang'anyia hata pale ambako wewe ulikuwa huna msaada, lakini unashtuka kwamba Bwana amekupatia. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen. Amen.
Kuna kitu ambacho unaweza kumkumbusha nacho Mungu katika kutoa. Baba, mbona mimi nakutoleaka? Baba, unaweza kuniacha kabisa hii, mimi mwenye nakutoleaka papa. Huku kutoa haiko kwamba ni kutoa tu kanisani, lakini hata kwa kutoa kwa wengine, kuwasaidia wengine. Huko batu hapa Kuko batu mu makanisa, kuko batu katika familia, anaweza kuwa nabyo na kuambia mutahangaika na batu hata banamulilia na naona batu wananjara, ni vile tu shewe tuko tunahangaika, meye kuna tupa vitu polo. Huku unajinyima kwa Mungu. Mtu apataki siku zote. Hapana, na habikuwaki siku zote. Benyuku unaona ba maskini ba maskini ba jana njo ba patron ba leo. Kuna mtu ananielewa? Wakati mwingine unaweza kuyapitia magumu yenye unapitia, ni masomo tu, ni shule, ni darasa ambalo linafanya uumie, ambalo linafanya uchekwe, lakini ni darasa ukasimama nalo vizuri, kumwisho Mungu atakukumbuka kesho. Na Mungu anakumbuka zaidi watu ambao wako na tabia ya kutoa. Ukakuwa mtu wa kutoa, watu ambao wamebarikiwa wengi ni watu ambao wanatoa.
Amen.
Hakuna namna nyingine ambayo unaweza kumtembelea nayo Mungu, ambayo inaweza kumgusa Mungu ya haraka haraka kama utoaji. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Unajua wewe unatoaka haraka haraka, mekuwa mwingine kutoa ile akuyatoa. Huko watu wengine toka cha kutoa sadaka hapa anakuyaka shakasirika. Hii franga yangu nilikuwa naipangia hivi. Mimi sitatoa kweli. Mimi siwezi kutoa. No, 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 no. Hapana. Toweni, wapatie watu vitu wanavyohitaji. Mpeni Mungu yaliyo yake na mpeni Kaisari yaliyo yake. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bangapi ambao wanaandaaka sadaka yao kuanza siku ya kwanza? Mimi hii wiki nitamtolea Mungu hivi. Kuanza siku ya kwanza lendi ni wachache. Ni frere tu. Mimi yangu hii peut-être naweza kia kukosa franga katikati ya wiki, lakini nishamwandalia Mungu. Sasa maandiko yanasema kwamba kwa wale wanaotoa Mungu atawapatia kipimo kilichosukwa, kipimo kilichoshindiliwa. Ina maana kwamba umetoa 10, Mungu atakuongezea 0 0 0 0 0 kule nyuma. Haleluya!
Amen.
Sababu gani? Wewe ni mtoaji. Hii ninabambia siri za maisha ya kimungu. Watu ambao wako na tabia ya kutoa, Mungu akwake na ruhusu bakoselee. Huko mtu anakubaliana na mimi hapa? Watu ambao wako na tabia ya kutoa. Mimi nakwambia kuko siri ambayo iko. Mungu hawezi kukubali ukoselee. Hawezi. Hata katika vipindi vizito unaweza kuvipitia, utaona Mungu anakunyang'anyia, Mungu anakupigania, Mungu anakuletea mpaka unasema hey, huyu Mungu ni wa ajabu. Penda kutoa, utapewa kipimo kilichosukwasukwa, kipimo ambacho kingine viko vinamwagika, ambacho tunaweza kuita jina lingine ni baraka kutoka kwa Bwana. Mungu atanibariki. Wale wakulima unashangaa nafasi ambao watu wako nakimbia, watu wako wanasema si hapana, hapa hapatokaki mazao. Leo unashangala huko unapanda pale, pengine mbegu unatokaka buwili, lakini wewe ukiweka pale iko unatoka ine mpaka watu wako nakuita huyu mtu ni mchawi huyu. Hapana, Mungu yuko nakumbuka vile namtumikiaka. Bwana Yesu asifiwe tena, amen.
Amen.
Wewe shangala kwanza, wewe hakuwaki mhubiri mwi kanisa, wewe hakuwaki mwimbaji mwi kanisa, na hata kutoa utowaki wewe uko munini, utuikaliaka kubiti tu. Mungu anataka kubariki munjia gani? Kila mtu kuna benye aliitwa na Mungu wake. Mkiona mwenye iko natoa msikuwe na biroho. Na napenda kujionyesha, muhurumie, bwivu ndio kuna kusemesha. Toa ili Mungu akupe zaidi. Kumbuka kujua kumtolea bajeni. Mara ya mwisho kununua litre ya essence ni wakati gani? Hauyu wake. Yesu kushainunua we? Hapana. Na yetu si kununuaka, we ni kuchezaka tu. We ni kuchezaka tu. Toa! Unakoseka franc, shuku na telefoni. Hata litre moja unaweza kuikosa. Amen.
Amen.
Ukamtolea Mungu, Mungu anaahidi kwamba yeye atakujazia, yeye anakupatia zaidi. Watu ambao wamejua, wamekomaa kiroho, watu ambao wanajua siri ya Mungu, mambo ya kutoa usimwambie. Usimwambie kabisa. Yeye anajua yeye niko ninatoa, niko ninamkopesha Mungu. Ninajua kila deni na kwake nalipwa. Mwisho wa deni ni kufanya nini? Ni kulipwa. Mungu atanilipa munjia nyingine. Na wewe wakati hata Roho Mtakatifu anakusemesha saidia huyu mtu. Roho Mtakatifu anakusemesha no, wetoa. Huko watu wanapiganaka na Mungu humu humu. Roho iko inakwambia toa. Toa.
Unakatala na unashangala hiyo franga hata uliichuuzaka ilifaidikaka. Sasa nisiguse hapo, nisiguse hapo, nisiguse hapo, uliongezeka kama nini sasa? Matokeo mengine ilienda kwenda kwa mganga tu. Matokeo mengine mganga ndio alimaliza tu. Matokeo mengine mwenyewe alikukopaka huenda ya kurudishaka hata nayo. Bwana tusamehe.
Amen.
Bwana turumie tena.
Huruma.
Eh? Toa. Hawa wanaotoa zaidi, maandiko yanasema kwamba Mungu anawabariki zaidi. Kutoa zaidi, ukatoa moja, Mungu yeye anakuongezea 10. Na siri ya kutoa sehemu ya 10. Sehemu ya 10. Ni unapata laki, wewe unatoa 10,000. Hii 10,000 yenye unatoa mbele ya Mungu iko na faida ya mingi kuliko ile 90 yenye unabakia nayo. Hii 10,000 yenye unatoa inakuzalishia zaidi ya ile. Kwa nini wakati mwingine tuendelei? Kwa nini benzetu benye habako hapa bako mbali banajua kutoa sana, lakini wakati banatoa habafilisiki wakati wowote, banajua kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe tena. Likilimba maana yake nini? Umu wanaita likilimba. Kuwekeza maana yake nini? Kuwekeza maana yake nini? Mtuambie. Ina maana kwamba uko na lengo, hii pesa yangu ibakie hapa kwa sababu iwe nafaidika, iwe nafaidika bai mwezi bai mwezi mpaka pale kututasambula kesi. Njoo hii tunafanyaka kutoa kwa Mungu. Huku naweka, hatumpatiaki Mungu kwamba Mungu iko maskini. Hapana. Hatumpatiaki Mungu kwamba Mungu iko na njala. Hapana. Tunampatia Mungu kwa sababu anikumbuke kuniongezea zaidi. Haleluya. Ndio maana tunampatiaka Mungu. Wewe mwenye ujua kwa Mungu, ukitaka Mungu afurahie na vya kwako, usiangalie shifre. Oh, hii 500 siwezi kutoa. Sadaka ambayo Mungu anaikubali ni ile ambayo unaitoa na furaha. Kuna mtu ananielewa hivyo? Hii 500 yangu nimetoa, Mungu umejua. Kwa sababu attention, unaweza kutoa 500 lakini kunyumba tuseme uko na elfu makumi tano. Eh? Eske ile 500 yako unapoitoa kukanisa na uko na 50, ile 500 yako itamfurahisha Mungu? Ha? Haiwezi. Kwa sababu gani? Wewe uko mbanizi. Ni sawa sawa na kusema eske 500 njoo hii njoo Mungu wangu mimi ana merite 500. Lakini kutoa kuzuri ni kule ambako unatoa na furaha. Mimi hata nimekuwa na hii 50 yangu, sawa, Mungu anajua shida yangu, Mungu anaelewa niko munini, lakini ninakwenda kumtolea hii kwa sababu ninataka nizidishie zaidi, baraka yake ije zaidi, nione vilivyo vingi, nione akinifungulia zaidi, akinitendea zaidi. Na kweli wote ambao wanaishi maisha ya utoaji, Mungu hawezi kuachilia, na Mungu hawaachiliaki, maana yeye anatembea nyuma ya maneno yake, yeye anatimiza kile ambacho ameshapanga, na alichokipanga yeye ni kwamba ukitoa na yeye anakuzidishia. Haleluya, Hayo ndio Mungu anafanya.
Amen.
Attention, tunaweza kujua na umaskini juu ya ubinafsi. Kitu kinatusumbua sisi ni ubinafsi. We shida zako, eske tangu ulianza kuwazia juu ya shida zako za maisha yako, ushamaliza hizo? Asili ya shida, kadri unafikiria kumaliza hii ingine naota. Ndio maana mwenye alimaliza shida zote ni mwenye alikufa tu. Njoo zinaishaka. Ha? Utanunua malewa hii, kesho kutatoka demi super. Hii malewa tena inaanza sema hii na alikuwa tutokea na malewa. Mzungu akaenda huku kiwanda, hapana. Ziliasha kwa mingi, akachomola akaleta nini? Malewa. Mie mpaka malewa tu. Bwana mmoja akaleta ile zili, aliambiwa nini? Hivyo naona unaleta nguo hapo. Na kuko banamuke wenyewe mahekima, hata kuambia pale pale. Anakupatia zako siku mbili. Mbona wewe kusemaka hata merci juu ile nguo? Nilishukuru. Ila zaidi niko napenda. Amen. Kama unataka kumpendeza bibi yako, kile kenye banasemaka mulugha yabo bo, lugha yabo. Hii malewa zinatoka masiku hii, niko nazipenda, ile njoo neno ufatane nayo.
Ukaenda kuleta zili na yeye alikuwa mumalewa yenye iko napenda peti, hata ile shukrani unaweza kuisikilia ko njo kubipi, utajilombea nayo. Manake bo, mimi naona haufurahi, mimi namvalishaka. Na wewe vile unaona unaleta nguo ile, mimi kwanza kile kingoje sikipendaki, unaona mimi nakichangamkiaka, mambo imeharibika. Ndio maana mimi nilionaka tu vile basi, tutietie tu pale. Unaweza ingia kwenye bike wako na vala. Si inakuwa ya kazi ile. Unalobana na ile kutantamuna, uko unajitantamuna, uleta nguo. Ha? Haleluya. Mwanamke banamwambiaka ni mapromesse. Utavala tuko tunapanga vitu ya mzuri. Inaweza wezekana biyakuwa hivi lakini utavala haina problem. Haina problem. Unaona? Ni vile. Na nyewe bana mke wengi unaona bwana wako hana uwezo na wewe hacha kumpandishaka homa kila siku. Sie ndio tutakia kuzivalaka kwa mwisho kweli. Sie ndio ile maneno haituingiaki mzuri na sie. Benzetu basha toka nazo. Sie, Zile zimoya sie. Zile wewe ni nini? Si franga tuko nayo. Wewe si unajua hatuna kitu. Ha? Chunga. Ha? Chunga. Amen.
Amen.
Jua kutoa. Huyu ambaye anatoa, Mungu anamkumbuka kwa namna moja au nyingine. Mungu anamjazia zaidi. Mwezi wa 8 tuko tunaanza utaratibu wa utoaji. Hivi vya kutoa toa Mungu mnakia mnarandamanaka ndo kuviti hivi, wakati wa kutoa wewe kwa bakiaka mkiti hivi biko binaisha. Ni moya kwa moya. Zunguruke hivi. Hauna kitu wewe, haya ya kutoka hapo. Nizunguruke tu hivi. Sasa wewe unakuwa unatupendezea. Kitunga ishafika karibu yako, hauna kitu. Utatuambia nini? Hata kucheka sinakuwa kucheka ya aibu. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu tunachokitaka kanisa hili watu wabarikiwe. Kuna watu wanataka atoe lakini hana kitu. Anataka moyo wa kutoa huko lakini hana kitu. Ha? Hana kitu. Lakini namna ya kutoa kwako, mjane hakutegemea, mjane hakupanga kwamba apate kwanza 1000 ndio atoe. Anasema maandiko, anasema kwamba yule mjane alitoa senti 2, na hiyo ilikuwa zaidi ya vyote vyenye alikuwa navyo. Haleluya. Kwa kutoa hatuangalii kwamba mpaka uje na malaki, hapana. Tolea Mungu, mwambie Mungu anashuhudia roho yako, anasema huyu mtu hii ambayo ametoa hana lolote, lakini ngoja nimkumbuke zaidi ya hivi. Kuna mtu unaweza kutoa ukatoa 2000 hapa na Mungu akakumbuka njia nyingine na kuongezea zero, unapikia imethibitishwa 200,000. Sisi tunaishi hiyo miujiza. Sisi tutaishi kabisa. Umetoa laki au umetoa 10,000, Mungu akakukumbuka, wewe imethibitishwa M-Pesa. Unaangalia ni 50 imefika. Imekuya laki. Unasema Mungu, kumbe ile ambayo niliyokutumikia. Kumbe wewe unaweza kuwa unaishi na bajirani. Mtoto wa jirani kuna sinzia hana kitu. Kunaishi na bajirani, bajirani wanalala njala, mewe uko navyo unaona unafurahia tu, na unafurahia tu. Hapana, hapana. Mungu ndiye aliruhusu kwamba huyu jirani atoke huku, atoke kule, mje mukae pamoja. Wakati unampatia ule jirani ule, Mungu atakukumbuka munjia ingine. Bwana Yesu asifiwe tena. Maana wewe leo unashiba, kesho na utakufa na njala tu. Amen. Tanzania na bambiaka kuko kitu banasema Kiswahili yabo ile kutumia fursa. Na bambiaka attention na fursa za Mungu ni za mubaya. Bunakuwaka ni bwa kawaida kawaida tu, mtu mwana anaweza kia kwako vraiment mtoto nini imekauka, damu imekauka. Na yule mtoto no, hapa niko nahangaika, papa unisaidie, mtoto hivi hana hata chakula na damu ilikauka. Me uko na franga. Me wewe kwa sababu haukujua fursa ya Mungu, unajionea tu ni kawaida, unasema sasa hapana. Na mimi sina kitu. Hapana, unapoteza fursa. Kama uko nayo toa. Toa! Toa!
Mungu anajua haitakuwa mwa ile wiki, haitakuwa mwa ile mwezi, lakini kuko siku na saa ambayo Mungu pia anaweza kukukumbuka munjia ingine akakusaidia akakubariki. Haleluya! Hayo Mungu anafanya. Tuangalie ya pili, faida ambayo tunaipata katika utoaji. Tuangalie inasema nini? Mwanzo 22 inasema mstari wake wa ngapi pale? Hii Mwanzo 22 mstari wake wa 11 hadi 12 inasema nini? Mtu mwange tusomee haraka haraka tumalize malize. Inasema Abrahamu anataka kujaribiwa na Mungu naye. Abrahamu katika kujaribiwa na Mungu ile 12, 12, 11, 12 nasema nini?
Some.
Muvende ile.
Ndipo malaika wa Bwana
Akamwambia Abrahamu nini?
akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye akasema, mimi hapa.
Ndiyo.
12.
Okay.
Akasema, usionyeshe kijana mkono,
Ndiyo. Sawa, usimnyoshee.
usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa
Ila ufanye nini? Ndiyo. Malaika huyo anasema, ninajua sasa ya kuwa we Abrahamu unamheshimiaka Mungu,
unamcha Mungu, iwapo haukunizuilia mwanao,
kwa sababu haukunikatalia kunipatia mtoto wako ule moya mwenye ulikuwa naye.
mwanao wa pekee.
Mungu anamwambia Abrahamu, hivi nimekupatia mubuzee huyu mtoto umoya Isaka, naomba unitolee naye. Mungu Abrahamu akukatala kumtoa mtoto umoya, akasema ndiyo. Mungu akamwambia nitakuonyesha nchi kwenye utaenda, nchi ya Moria. Wakaenda kule Moria. Wakati walifika bako munjia, bako na mpanga, bako na moto, bako munjia. Mtoto anamuuliza baba, mbona mimi naona uko na moto, uko na kisu, vitu biko yetu, mbona tuna kondoo ya kutoa na makuni? Abrahamu anamwambia sasa Mungu kule atajijulia yeye peke. Mungu atajipatia yeye peke. Anaenda. Wakati wanafika pale, Abrahamu anamfunga mtoto wake makamba hivi, anampandisha, anaweka na makuni, anampandisha juu ya makuni. Wakati anataka kuchinja, malaika anamshukia Abrahamu, anamwambia Abrahamu, njoo pale kwenye tuko. Abrahamu, usimnyoshe mtoto wako mkono. Sauti inasema, ninajua kweli Mungu amesema, ninajua kwamba unanitii kwa sababu umenitolea mtoto wako, sababu umekubali kunitolea. Tendo la kukubali kutoa. 15 inasema nini pale? Inasema nini pale? Cha kwanza akakuya mara ngapi?
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni,
Tena kwa mara ya pili. Akasema
akasema, umempa kwa nafasi yangu, asema Bwana.
ndiyo. Umempa kwa nafasi yangu mtoto wako, asema Bwana. Ndiko nasema Mungu kwa kukutanana na watu, Mungu hakuyaki yeye peke. Mungu anatumaka malaika. Malaika ni viumbe ambavyo Mungu ameviweka viko kukazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ndio maana utakuta toko unatembea, unaweza kusikia nyuma yako kuna mtu. Unaweza kuko unatembea ukasikia hauna boga. Benye unakuko unatembea nabo hata hapa kwenye huko ni malaika. Bwana Yesu asifiwe tena. Na Mungu anakomunikaka sauti ya Mungu ile akuya kutaina Abrahamu, Mungu ile akutaina Maria, Mungu alikuyaka yeye peke. Alituma nani tena?
Malaika
Njoo anakuyaka siku zote. Tunalindwa usiku kama vile mchana ni malaika. Haleluya. Kamwambia kwa mara ya pili Abrahamu, kwa sababu umenitolea, umekubali kunitolea mtoto wako. Pale kwa 15 inaenda ikasema kwa sababu ulishapotea.
na hapa, kwa kuwa umetenda neno hili,
Kwa sababu umekubali hivi kunitolea
wala hukunizuilia mwanao,
au kusitasita kwa kunitolea, ndio hii inakuwa nini?
mwanao wa pekee.
Unashuka tu.
Katika kukubariki nitakubariki, na katika
Ngoja. Sababu umekubali kunitolea, nataka kufanya nini sasa? Sababu tumekubali kutoa sadaka, Mungu anataka nini? Kila kenye tunakitowaka kwa Mungu akienda kibure. Usionake unafagiaka humu mukanisa. Wewe unaweza kuwa kwa mtumishi mzuri kupita hata mchungaji mwenye unaona ndio mchungaji. Sio kama kwa toka nanielewa hapa. Maanake mimi ndio nitakuwa nachaguliwa kila wakati kutoka mabuchafu yabo. Hapana, kazi ya pale pale. Au hujui kwamba ile kufagia yako ile njoo mko neema yako. Wewe hautakuwa pastor.
Wewe hautakuwa mwimbaji, wewe hautakuwa mwinjilisti, hautakuwa laike. Wewe unaweza kuwa na thamani ya kabambi mbele ya Mungu. Kazi ambayo unaifanya ya bushemasi, ya buprotokole, ni ya mkabambi na ya mzuri, ambayo Mungu anaweza kuwa naikubali kazi yako kupita hata yenye pastori kunafanya. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ile ni sadaka yako kunatoa. Eh? Sababu umekubali. Mungu anapenda utii, heshima, kujinyenyekeza. Tunatoleaka Mungu kwa sababu tunampenda. Kuna mtu ananielewa? Acte ya kupenda ile kutoa, kutoa ni upendo, ni upendo. Nani mwenye aeme yake mwake? Hata wewe upitaki msoko, mimi unapatiaka mama kama hata 2000 kwanza upite kwa msoko, sababu unapenda. Tunamtolea Mungu, si kwamba Mungu hana, hapana, kwa sababu Mungu tunajua yeko na vyote, na yeye tunampatiaka kwa sababu tunatii, tunamheshimu. Hii mafuta inakauka hapa, kuko tio yenye itatoka mbinguni itaingia mule mjenereta, eh? Habitakuwa, haitakuwa, sababu tunampenda. Abrahamu, kwa sababu umefanya hivyo, na mimi nakubariki, na mimi nakubariki. Kitu cha kwanza, kama unamtoleaka Mungu, Mungu anabarikiaka. Tulisema kule yulu, faida ya moya ya kubarikiwa kule, kipimo chako kitakuwa kimefanya nini? Kimesukwasukwa, kimeshindiliwa, sababu wewe uko mtoaji. Sasa angalia venye atafanya juu ya kizazi chako pale pale ku 16 unataka kumalizia 17 pale, inasema atafanya nini?
Na katika kuzidisha kuzidisha.
Sasa mimi nitazidisha benye bazala mapasa bako humu ama bengine bazalaki tena. Kuko watu wakanalilia mapasa muko hamu mutaipata, anza kutowaka tu. Wakati huo unatoa unasema Yesu nikumbuke na mimi nipate watoto. Haleluya. Eh? Unaona yeye uzale watoto na bote bakwe ba maibobo. Unaona ye? Sina uma. Watoto wanakuwa maibobo. No. Lakini ndio maana niko naambia batoto wenu mumu nabaleta kukanisa. Mama Dani, muyukulu. Mnaleta kukanisa. Ni mzuri. Ha? Leteni batoto kukanisa. Mtoto mwenyewe amelelewa mu mazingira ya kimungu. Huyu mtoto anatembeaka na baraka ya kimungu. Huyu mtoto huyu hata atakuwa alishakuwa yeye peke, haiko tena karibu ya wazazi. Kuna nyakati ambazo ile mbegu ya kimungu ile yenyewe inakuwaka ndani yake, anasimama iko na dhamiri ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Kule chini nasema mpaka hata uzao wako ni nitaunyang'anyia nchi. Ndio inasema kule chini, uzao wako nitakubariki. Ukishuka tu hapo chini, nitaunyang'anyia nchi. Ina maana kwamba watoto wako Mungu atakuwa anawapatia vile vyenye hata vikukua vyao, Mungu anawapatia bo. Amen. Huko watu wenye wao yonaka kwamba banapangia kwamba mwenye atasaidiwa ni fulani. Me wewe ukipiga shida, mtu yuko nakwambia directement, nakwambia no. Bo, we nakupatia tu, lakini hii nilikuwa nishaandalia nani fulani, lakini nakupatia wewe. Ni ishara ya kusema kwamba haikukua yako. Maneno yenye ulisema, Mungu aliingia ndani ya ule mtu. Wakati aliingia ndani ya ule mtu, Mungu akasikia kwamba ile shida yako inamgusa sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu anatufanyiaka hivyo. Mungu anaweza kutuheshimisha pale ambako wewe usingestahili kuheshimika. Hayo yote ni ya Mungu. Juu ya kutoa. Kutoa kuna mgusa Mungu, kutoa kuna mfanya Mungu akukumbuke hata pale ambako mambo yalikuwa magumu. Kutoa kunamfanya Mungu asikie sana buluma juu yako. Kutoa inaweza kuja kusimama hata protection. Hata wakati moya Ayubu, kila wakati alikuwa anaishi hivyo. Ayubu alikuwa anaombea watoto wake, anamtolea Mungu hata sadaka kwa ajili ya watoto wake. Ilimfanya Mungu iko nasikia sala zake. Kama hauko mtoaji, ndugu yangu, mama yangu, utamtumikia Mungu ndiyo, lakini usiwaonee wivu wale ambao wako wanamtolea Mungu munyakati wako wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Utamtolea Mungu kiwango gani? Hakuna kiwango chenye hauwezi kumtolea Mungu. Naeleweka mzuri eh? Hakuna kiwango chenye hauwezi kumtolea Mungu. Cha msingi wewe ulizie, useme hakika hii naenda kumtolea Mungu wangu.
Unaweza kumtolea Mungu bunga, unaweza kumtolea Mungu manguo, unaweza kumtolea Mungu mangombe, unaweza kumtolea, unaweza kumtolea pesa, ya yoyote Mungu anataka kwako. Ukitaka kubarikiwa, tenda haya na Mungu awabariki. Amen.